Na afisa wa polisi wa Kenya Samuel Tompoi aliyeuawa nchini Haiti wakati wa operesheni dhidi ya magenge amezikwa leo huko Kajiado. Viongozi wa upinzani waliohudhuria mazishi yake wameukosoa ufadhili hafifu na haraka ya kupeleka maafisa wa Kenya nchini humo, wakisema hayo yalichangia tukio hili la kusikitisha. Anyango Sylvia na mengi zaidi.
Asante sana.
Marehemu Samuel Tompoi, afisa wa polisi wa Kenya aliyeaga dunia kwa huzuni wakati wa operesheni nchini Haiti, amezikwa leo alasiri katika kijiji cha Naserian, eneo bunge la Kajiado Mashariki. Tompoi alikuwa kwanza kufariki katika operesheni hiyo ya Kenya nchini Haiti, ambapo maafisa walitumwa kusaidia kurejesha utulivu kwa kuyaondoa magenge yenye silaha katika taifa hilo la Karibiani lenye machafuko. Viongozi mashuhuri walihudhuria mazishi hayo, akiwemo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye alikosoa ukosefu wa ufadhili wa kutosha wa kuwapatia vifaa vya kazi maafisa wa polisi, akisema hilo lilichangia matatizo kama haya.
An important matter. You see, this is not peacekeeping. What is happening to our boys in Haiti, they are not doing peacekeeping. They are doing peace enforcement. And that is where the difference is. And therefore, they require a special mandate of the UN Security Council to be able to do peace enforcement. Now, this Haiti mission is a big issue. And in fact, I want to say it should also be audited.
Kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa pia alizungumza akionyesha wasiwasi kwamba operesheni ya Haiti iliharakishwa licha ya onyo kutoka kwa upinzani. Alieleza mzigo wa kifedha ambao operesheni hiyo imeleta kwa Kenya, hasa baada ya Marekani kujiondoa katika ufadhili wa mpango huo.
As a nation, we are very concerned because of the change of administration this year and the change in policy. The Trump administration, the nature of the policy direction this will take in terms of the strategic advancement of this mission, the future of this mission, and the uncertainty surrounding the funding. When the uncertainty about funding is still hanging over their heads, our officers will be exposed if they are underfunded, if they are under-equipped. Then we must consider as a nation disengagement, unless the UN takes over this mission.
Waombolezaji waliitaka serikali kuhakikisha fidia inatolewa haraka kwa mjane wa Tompoi na kumpatia ajira ili kusaidia familia yake. Hali ya familia hiyo iliangazia hitaji la dharura la usaidizi wa kina kwa familia za maafisa wanaojitolea maisha yao katika operesheni za kimataifa. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.